Kuna wakati Yanga wakati anaondoka Feisal Salum Abdallah, Fei Toto, watu walikuwa wakijiuliza nani sasa anakuja kuziba pengo la Fei.
Fei Toto huyo.
Duniani pengo la mtu huwa halizibiki, lakini kuna mtu anaweza akaja akafanya walau kama ilichokuwa anakifanya yule, japo inaweza ikawa tofauti. Na kwenye mpira unaambiwa kama unatoka benchi unaingia uwanjani, kama wewe ni mchezaji wa kutoka wa akiba, kwa maana Suma wewe umechoka, unatoka anaingia Adela, yule anaingia anatakiwa afanye vitu hivi viwili kati, yani kimoja kati ya hivyo viwili, afanye kupita yule aliyetoka alivyokuwa akifanya, akishindwa afanye kama yule, asifanye chini ya kiwango.
Yeah. Vitu viwili. Okay. Afanye kama yule. Okay. Chini ya yule.
Wakati anaondoka Feisal, Aziz Ki aliwapa mpozo Yanga, akaambia tulieni, msio na wasiwasi, jambo dogo hili, sitomleta mtu ama sitowashauri mtu aje kama Fei, umenielewa? Si mmoja kwa Pacome Zouzoua, bwana, bonjour bonjour, bonsoir, uko fresh, uko vizuri bwana, huko kuna timu, kuna moja mbili tatu, una uwezo kuja kutwanga bwana, mimi naweza kuja kutwanga na kuamini, usiniangushe bwana.
Okay. Kumbe ndo ilivyokuwa.
Basi Pacome akatoka akaja, ameuasha, tumeona alichokifanya Pacome kwa kimtindo.
Yeah, na kweli amewasahulisha. Yeah, amewasahaulisha.
Kimtindo. Kwa hiyo unaweza ukafanya mabadiliko ya mtu kutoka
Kwa sababu Pacome si alikuwepo ni miongoni mwa wafungaji wa zile tano.
ona akera watu
Nauliza tu.
Alicheza vizuri, aliassisted, yani alifanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mpira inawezekana anayetoka akawa amechoka, lakini anaingia lazima wazingatie hivyo vitu viwili.
Jana na leo. Jana na leo.